Moja kati ya aura ambazo mtu hutapendezewa kuwa nazo ni aura nitakayoizungumzia hapa, kwa sababu hizi zinakufanya unakuwa wewe mwenyewe hauko katika hali nzuri. Aura nitakayozungumzia hapa ni aura ya brown. Aura ya brown ni aura ambayo inakuwa ina rangi ya brown au maji ya kunde, ambayo ipo moja iko inafifia na nyingine inakuwa imekoza. Hizi ni aura ambazo usipende kuwa nazo wala hata usipende kujifananisha nazo, kwa sababu sio nzuri kwako, lakini pia kwa watu wanaokuzunguka. Aura ya brown ambayo haijakoza sana, kama ukiona aura yako ni ya brown ambayo haijakoza, ni aura inaonyesha kuchanganyikiwa, lakini vile vile kuvurugwa na kulewa au kutokuwa kwenye hali ya kueleweka eleweka, yani unakuwa kama vile ni mtu ambaye hueleweki, kukosa kujiamini, kuvuruga vuruga, kila kitu unachopewa unakuwa unavuruga vuruga. Pia ni mtu ambaye unakuwa mwenye kujaliwa ulevi na mvuruga. Lakini ambayo inakuwa imekoza inaonyesha mtu ambaye ni king'ang'anizi, mbinafsi, mwenye gubu, lakini vile vile tofauti na hapo anakuwa ni mtu ambaye ni msumbufu, mtafuta makusudi, mtu mvurugaji wa mambo, chokono chokono, anakuwa kama snitch. Lakini vile vile ndio aura hii, kila akikaa yeye huongea matusi matusi. Kama umeshawahi kuwaona watu wakikaa wanaongea matusi matusi na wana hizo sifa nilizokupa, basi mara nyingi ukiwaangalia aura zao zinakuwa na rangi hiyo. Utaona kiwingu kinawazunguka hali ya kuwa kinatoa huo mvuke. Ikiwa tu macho yako utakuwa tayari umesha tune katika kuangalia aura za watu. Lakini kila akikaa basi anakuwa anapenda ni mtu wa kuongea matusi matusi, uchochezi, na hizi si aura nzuri ambazo mtu unatakiwa kuwa nazo, kwa sababu hizi ni aura nzuri kwa wale mashushushu. Lakini vile vile ukitaka kugeuziwa rangi nyeupe kuwa nyeusi, mchana kuwa usiku, tajiri kuwa maskini, basi uweze kufanya ujamaa na watu ambao wenye aura hii mara moja, yani unaweza ukaharibikiwa, kwa sababu hawa ni watu maarufu kama backbiters, yani wepesi kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, yani hawa kukugeuka kwao ni kitu cha kawaida sana. Lakini vile vile ni watu ambao anapokuanza hata ukiwa unazungumza naye utamwona ni mtu ambaye mchokonoaji chokonoaji, yani atakaa na kuuliza mambo yako, atakaa na kuuliza vitu vyako kama kwa mtindo wa kukuchimba zaidi. Pale atakapokuchimba zaidi na zaidi, akishajua ndio sura yake kamili inakuja kuonekana. Yani ni mtu ambaye wengine huwa wanaita watu ambao ni fitna. Yani unakaa na mtu unamwambia vitu vyako, unamtegemea kwamba ni mzuri, lakini baadaye anakuja kukugeuka. Yani kuhadisia aibu zako kwake inakuwa ni furaha. Yani anaweza akahadisia vitu vyako akawa anacheka. Na ni watu ambao hata wakikaa hivi katika kundi la watu utasikia ni watu wenye kupenda sana kusema sema watu. Ukimwangalia aura yake utaiona rangi yake. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mengi ya kiroho zaidi. Asante.